Tuko sawa, tuko vizuri kabisa na niko na Zahra hapa tunapiga story mbili tatu. Mambo shwari eh?
Poa, shwari.
Jumanne leo fresh kabisa.
Imekaa kama Jumatatu.
Hatari sana.
Kabisa.
Tuanze kwenye sakata ile ambalo lilitokea siku ya Jumapili kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii likihusishana na wadada wale ambao waliomdhalilisha msichana mwenzao kisa mwanamume, na mwanamume ambaye aliyesikika mule ni Mwijaku. Kwa namna situation ambayo ilivyotokea, watu wamempa sifa sana mke wa Mwijaku kwamba ana uvumilivu mkubwa sana. Mimi nataka utuambie kwenye sakata ile ambayo limetokea, kama ni Mwijaku yule, ni kwamba mke wa Mwijaku anavumilia mengi sana.
Yani mke wa Mwijaku kwanza hajapata mume.
Ndio.
Hajapata mume. Alafu kitu ambacho nachokiona kwa yule dada, yani unajua kila siku nasema ukideti na mtu ambaye yuko kwenye hadhi fulani, ukiachana naye, yani kabla kuachana naye unaanza kufikiria kwamba nitaweza kumpata kama huyu.
Ndio.
Unajua mke wa Mwijaku akiwa anaendelea kuvumilia hivyo, asije akaletewa ukimwi ndani akauona, kwa sababu anaendelea kucheka. Alafu kitu ambacho Mwijaku alichomuini mke wake, akishafanya matukio anakimbilia kwenye Instagram, anamposti, anaanza, unajua mimi mke wangu, anaposti zile picha za zamani kabisa.
Ndio. Ndio.
Unajua mke wangu tumetoka mbali, sijui nini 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 sijui. Alafu yule naye analainika. Hiyo ndiyo shida ya wanawake wengi ambao hatuna cha kujitafutia.
Ndio.
Yaani mwanamke ukiwa unaendelea kukaa kumtegemea mwanaume atafute ndo mule, matokeo yake ndo kama haya. Tangu tumemfahamu mke wa Mwijaku, nikuulize, ushakumwona anafanya biashara yote? Anafanya biashara gani?
Accountants.
Accountants, sehemu gani? Accountants ni makaratasi.
Ndio.
Ni makaratasi. Kama kweli mke wa Mwijaku anafanya kazi sehemu, basi tuone.
Ndio.
Yaani matokeo yake ndio kama yale. Wanawake wengi wa Kitanzania tumebweteka, tunasubiri mume alete ndo tule. Mwisho wake mume atafanya kila aina ya uchafu. Unajiuliza, na umaarufu wangu nitaenda wapi? Na sina chochote, nitakula nini? Bora nivumilie. Sasa kuna aina ya matukio ambayo mwanamke unatakiwa kuyavumilia na kuna matukio ambayo mwanamume hautakiwi kumfanyia mke wako. Mwijaku tumeshamzoea ni mdhalilishaji. Yaani inafikia hatua haoni kama anafanya kosa. Yaani anadhalilisha wanawake alafu yeye anaona ni kawaida. Inafikia hatua mpaka watu wanamuogopa. Alishawahi kumfanyia Menina.
Ndio.
Si tuliona?
Ndio.
Alafu mwisho siku picha likaendaje? Likaishia hewani.
Ndio.
Sasa hivi pia imekuja kwa hawa mabinti wawili. Yaani inaishiaje hiyo? Tutaona itakavyoishia, kwa sababu hata waziri ameshazungumza, tuone sasa kitakachofuatia ni nini. Lakini kitu ambacho cha kujifunza kila siku nasema mimi, kuna mambo ya kuyavumilia kwenye ndoa, lakini sio ya kuonekana hadharani. Dini zote mbili tunakatazwa kuzini. Zote mbili tunakatazwa uzinifu. Lakini yule ambaye anayefanya uzinifu kwa kujificha na yule ambaye anayefanya uzinifu kwa kuutangaza, wewe unadhani upi bora? Japokuwa wote adhabu ni moja. Si bora ujifiche ili watu wasikufahamu, lakini unafanya. Lakini unafanya ule uzinifu ambao tayari watu wanauona, na una mke ndani tayari na mna watoto. Unadhani ule mtoto wako akikua atajifunza nini kupitia wewe? Yaani Mwijaku anatengeneza ubaya ambao utakao kwenda kumla Marichui. Anashindwa kumfikiria mwanae kwanza, anafikiria matamanio. Matamanio ya Mwijaku ni mabaya mno kuliko kumfikiria binti yake. Yule Marichui sasa hivi anakuwa na ni kakubwa na kazuri mashallah. Unadhani kuna mtu ambaye hatotaka kumtamani yule mtoto? Kuna mijina dume na inamtamani na inamlinda, inamsubiri tu aingie kwenye 18 wammalize. Japokuwa ni kabinti bado, lakini anaendelea kukua. Unavyoendelea kuishi kwenye mazingira ya kuwadhalilisha wanawake, watoto wa wenzio, ujue kwamba ile zinaa ni deni. Yaani lile deni litakuja kukutafuna wewe na familia yako na ukoo wako na kizazi chako. Bora hata ingekuwa ni mara kwanza kwa Menina tukatumeelewa sawa, lakini kafanya tena mara ya pili. Wewe unataka kuniambia wale mabinti walijuaje kama wanamshia Mwijaku? Kama sio Mwijaku yeye mwenyewe kusema kwamba 1 2 3. Itakuwa Mwijaku mwenyewe kabananishwa akasema. Baada ya kusema ndo aseme yote, nikamnunulia nguo za ndani, ndo useme yote. Mpaka mwenzake kaja kapata hasira. Alafu muda mwingine hawa watoto wa 2000.
Wajifunze vitu.
Ndio.
Unajua watu wanasema watoto 2000 utamkuta mtoto kaenda chuo leo, kesho. Wajifunze vitu. Yaani haiwezekani kumdhalilisha mtu kiasi kile. Haiwezekani kabisa, na hii inabidi sheria ichukue mkondo wake. Yaani mabinti mkienda shule musome. Watu wanaweza wakaniangalia mimi kuniona labda na mimi pia ni wale wale kwa sababu si binti.
Ndio.
Lakini mimi sio kama wao. Mimi sisomi, sipo chuo, na mambo yangu na kazi yangu naendelea. Sasa wale wadogo zetu ambao wapo shuleni wasome.
Ndio.
Yaani maisha ni magumu mno. Maisha ni magumu mno. Unajua hiki walichokifanya ni kikubwa mno mpaka inafikia hatua inawezekana uongozi wa chuo akawafukuza chuo.
Yeah.
Wataenda chuo gani kingine? Haya, wazazi wao waliwapeleka wakasoma ndio kufanya ujinga kama ule. Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo hata wanachuo wakiwa chuoni, kuna unajua watu wakiwa chuo wote tumesoma.
Yeah.
Kuna yale madarasa ambayo wanachaguliwa viongozi kama labda kiongozi wa hivi, dawati la jinsia na UDOM ipo hiyo, dawati la jinsia na nini ipo. Kwa hiyo muda mwingine hawa viongozi ambao wanaochaguliwa wawe wanaongeza spirit ya kuwatengeneza wanafunzi wenzao kuwa wanauelewa kuhusiana na mambo ya mapenzi. Mwanaume agombaniwi hata siku moja. Tena mwanaume mwenyewe Mwijaku unagombania nini? Yaani mwanaume hagombaniwi hata siku moja. Wakugombaniwa siku zote ni mwanamke. Na mwanamke ukimwona anagombaniwa ana uwezo wa kuchagua kwamba mimi nataka nimdate fulani, mwingine simtaki. Mwanaume kugombaniwa, mwanaume kiwandani wako akitoka nje wananilia waasha. Unamgombania nini? Mimi kila siku nasema mwanaume agombaniwe. Alafu hata bora Mwijaku angegombaniwa na wanawake wakubwa wanao, yani wakubwa kabisa wale wenye mesha vitoto. Nondo wanachuo.
Wanachuo.
Ila kuna wanachuo wengine wanaendaga shule kupiga picha.
Ndio.
Hawaendagi kusoma.
Ndio. Lakini tukiangalia hapo kwa namna ambavyo situation ilivyotokea ni kwamba inavyoonekana kwamba huenda wanafunzi pia wakawa na tamaa ya kitu fulani, kwa sababu kama ni Mwijaku huyu ndo alifanya tukio hilo, ukiangalia kwamba Mwijaku yupo kwenye spotlight na wao, unajua wanafunzi wakiona mtu yupo kwenye spotlight inakuwa ni rahisi pia hata wao kujisogeza karibu. Huenda tamaa ikawa moja kati ya sababu kubwa ambayo inafanya watoto wa kike wengi especially wakiwa chuoni waingie kwenye mikumbo mibaya kama hii. Wape kidogo ushauri ukiwa kama ni mtu ambaye tayari ushapita hiyo stage ya chuo na then sasa hivi upo kazini.
Ni kweli ukiingia chuo kuna maisha fulani hivi, yani wanawake ambao hawajitambui ama watoto wa chuo ambao hawajitambui na hawajalelewa vizuri, huwa kuna vitu unatamani. Ukimwona mwenzio ana geto zuri, ana maisha mazuri, na wewe unatamani uwe na vile ama zaidi. Na mwisho wa siku watoto wa chuo huwa tunahadisiana na mdeti fulani na mdeti fulani, na ndio kitu ambacho kilichotokea. Mimi ninachotaka kuambia watoto wanaosoma chuo, hauwezi kumzuia mtu asimdeti mtu. Hata ufanyaje. Kashaamua leo atamdeti fulani, atamdate. Lakini hii sio swala hata kwa wanachuo tu, hata kwa sisi wanawake. Make sure ukiwa na mdeti mtu uache kuambia marafiki zako kwamba mimi namdeti fulani. Ukiwaambia na wakiona maendeleo yako lazima watamtamani. Yeye akijiangalia hana wa kumnunulia hata chipsi kavu za bukujero ama 2000 hana. Na wewe kila siku unakuja umenunua mapiza manini, unalipiwa kodi, geto lako kali, lazima atamtamani wa kwako. Jifunzeni kitu kimoja, mtu anayekupa furaha mfiche. Mtu anayekupa furaha awe mwanamke awe mwanaume, jifunze kumficha, atakusaidia baadaye.
Ndio. Ndio.
Yani hiki kitendo alichofanya yule Mary, anaitwa sijui Mary J, sijui Mary. Yule Mary alikuwa anamhadithia mwenzie kwamba mwenzako Mwijaku sijui 1 2 3 Mwijaku sijui 1 2 3 sijui Mwijaku, amwenye ningemtamani. Sasa sio kwa Mary tu peke yake. Tujifunze kuwaficha wanaotupa furaha. Kuna watu wamedeti na wanaume za watu, wamemaliza vyuo na wametafutiwa kazi na hao waume za watu. Wako sehemu nzuri tu, kwenye vitongo vizuri tu, nikikutajua utawajua kama ni wao. Kwa sababu wamefanya stara na kwa sababu wanajiheshimu kwamba mimi namdate mume wa mtu, inatakiwa niwe makini. Kitu ambacho wengi hawajali, maside chick wengi ambao hawana akili wanadate waume za watu alafu wanatangaza. Kwa Tanzania hii, kwa 99% wengi wanadate wanaume za watu, wengi wanadate wake za watu. Lakini ona sasa wanavyokula kisela. Slow but sure. Watu hawatangazwi, wanamenyia kwa ndani, maisha yanakwenda.
Ehe, kwa sababu anajua kabisa kwamba hapa nikitangaza, nikimwambia huyu maisha yatafanyaje? Yataniharibikia. Bora tu niendelee kuminya japokuwa maisha yangu yanaendelea. Hatukatazi mtu kumdeti mume wa mtu na hatukatazi mume wa mtu kumtongoza mtu. Hiyo ipo, hata kama umzuie kwenye jumba la kifahari, lazima tu atatamani, hata mlinzi tu atammega. Lakini kuna muda wa kujifunza baada ya kumdeti mke wa mtu, baada ya kumdeti mume wa mtu, what next? Inabidi sasa uwe una usiri ndani yake. Sasa watoto 2000 hivyo vitu hawana. Na inawezekana hata sio watoto 2000 wale, pengine hata 98, 97 wapo, kwa sababu chuo nacho hakibagui mtu wa kwenda kumfundisha. Inawezekana ni wasichana wakubwa lakini hawana usiri kwa sababu wanajijua kwamba mimi ni side chick wa fulani, basi natakiwa kutangaza. Hiyo kitu ni mbaya mno. Ukijijua unamdeti mume wa mtu, mke wa mtu, you have to, yani ufunge mdomo kabisa. Na ukijua kwamba ndo anakupa furaha, anakupa ugali, haitakiwi kutangaza. Haitakiwi kutangaza.